Niwashukuru sana vyombo vyetu vya habari vyote vya mkoa wa Katavi ambavyo tangu maadhimisho haya yameanza mpaka sasa, lakini kwa shughuli nyingi mbalimbali tunazofanya ndani ya mkoa wetu, wameendelea kuwa kiungo muhimu sana kati ya wananchi na serikali na taasisi mbalimbali katika kufikisha ujumbe, kufikisha maelekezo, kupokea mrejesho kutoka kwa wananchi, lakini pia katika kuwafahamisha wananchi mambo gani yanaendelea. Na leo pia hapa wako mstari wa mbele kama mnavyowaona kuhakikisha kwamba hakuna kinachopita bila wao kukikamata, kukichukua na kuendelea kukieneza kwa wananchi wote ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi. Hii ni taasisi muhimu sana ya vyombo vya habari. Kwa niaba yenu wananchi wa mkoa wa Katavi, naomba nitumie nafasi hii kusema kwamba tunawathamini sana, tunawashukuru sana, tunathamini sana kazi mnazozifanya. Mnafanya kazi kubwa mno. Sisi tunapoongea katika levo mbalimbali, nyie mnachukua kutafsiri na kuwapelekea wananchi ujumbe, na baadaye mnatuletea mrejesho, wananchi huko wanaionaje serikali, wanaonaje huduma zinazotolewa, wanakuwa treated vipi katika ngazi mbalimbali za uongozi. Na kwa kweli katika kufanya hilo, waandishi hawa na vyombo vyao wameendelea kutangaza vizuri mkoa wetu wa Katavi. Kama mnavyojua ni mkoa mpya, lazima tujitangaze ili tuweze kufahamika vizuri. Kwa maana hiyo, nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kuwashukuru sana, kuwapongeza sana na kuwatakia heri nyingi sana katika utumishi huu wa vyombo vya habari na uandishi wa habari kama kiungo muhimu sana cha maendeleo, lakini pia kiungo muhimu sana cha kutunza amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Waandishi wa habari oye!